Hossein Gabriel ni mratibu wa klabu za uchangiaji damu kwa kanisa letu la FPCT Tegeta. Siku ya leo tumepata nafasi nzuri ya kuzindua klabu ya uchangiaji wa damu hapa kanisani, lakini pia kwa zone ya Tegeta, lengo ikiwa ni kuokoa maisha ya watu na ikiwa ni kuelekea katika msimu wa Pasaka ambao tunasherehekea ukombozi ambao ni upendo. Tumeamua kutengeneza upendo kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye shida na changamoto mbalimbali katika hospitali zetu za Tanzania, Dar es Salaam na Kinondoni kwa ujumla.
Mliweka malengo labda mnahitaji lita ngapi ama watu zaidi ya ngapi?
Kwa mwitikio ambavyo ulivyo mpaka sasa, tunatazamia kuwa na lita zaidi ya 60 ambazo ndio makadirio tulitegemea kuanzia 40 mpaka 60 ambazo zinatakiwa ziweze kuchangia katika siku ya leo.
Na zinapelekwa wapi baada ya hapa?
Baada ya hapa tunapeleka katika benki ya Damu Salama kwa mkoa wetu wa Kinondoni, na tayari wataalamu kutoka Damu Salama katika mkoa wetu au katika wilaya yetu ya Kinondoni wamekwisha kufika, wanaendelea na zoezi na watazihifadhi na kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali. Zile damu ambazo zitaonekana ni safi zitatumika kwa ajili ya kuokoa maisha, na zile damu ambazo sio safi basi zitakwenda kuhifadhiwa mahali pengine.
Tumeona taifa liko katika siku 21 za maombolezo na baadhi ya madhehebu yanaendelea kumwombea. Vipi katika dhehebu hili utaratibu uko vipi? Kuna namna ambavyo mmejipanga kumwombea Dr. John Pombe Magufuli?
Naam, kwa imani sisi tunaamini ameenda kupumzika baada ya kazi yake amekwisha kuifanya. Na ndio maana siku ya leo tunaitumia pia kuonesha kuenzi kazi zake ambazo amezifanya. Hatuwezi kusema tulie tuomboleze, badala yake tunayafurahia maisha ya hayati JPM kama kiongozi mtangulizi amefanya. Kwa hata amini tumefanya siku kama ya leo, damu zinavyotoka, naamini hata Mungu wa mbinguni anaona kazi hii, lakini pia tunatumia kama platform ya kumuenzi kwa kazi nzuri ambazo amezifanya. Tunakushukuru sana.
Mimi naitwa Joram Jeremia Ntaseha. Hapa tupo katika kanisa la FPCT Tegeta. Hapa tuna idara ya umoja wa vijana na tuna klabu ya uchangiaji wa damu Tanzania. Kwa hivyo wakati tarehe hizi zimefika, tumewasiliana na wahusika, tumewakaribisha pamoja na waandishi wa habari ili kuweza kufanya jambo hili, kuweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Lengo hasa ni nini? Kwa nini mmeguswa kuchangia damu kwa Watanzania?
Tumeguswa hivi ni baada ya kuona vifo vingi vinatokea. Watu wanakufa kwa ajali, wamama wajawazito wanapata shida wakati wa kujifungua na wengine wanakufa kwa uharibifu wa mimba. Kwa hiyo damu nyingi inapotea na uhai wa watu unapotea. Ikatuuma sana, na hii si mara ya kwanza tulishafanya na kufanya. Kwa hiyo ni programu yetu ya kufanya kila mara kwa mwaka mara moja.
Mnakadiria waumini wangapi wanachangia damu leo?
Kwa kweli ni wengi, kwa sababu mara ya kwanza nafikiri mwaka jana walichangia wengi na vifaa vikawa vichache. Kwa hivyo leo ni wengi, nafikiri mwe mmejipanga, at least hata zaidi ya 100 wanaweza kachangia.
Kwa nini leo?
Kwa sababu watu wako tayari.
Mwamko ukoje? Maanake umesema hili zoezi sio kwamba ni la mwaka huu tu, ni endelevu. Mwamko ukoje kwa waumini?
Mwamko ni mkubwa kwa sababu tumeshawaelimisha faida za kutoa damu kiafya na hata kusaidia maisha ya Watanzania. Kwa maana hiyo, waumini walipoelewa wakawa wako tayari kutoa damu kwa kila mwaka mara moja.
Kwa majina naitwa Beatrice Kasonde, ni mshirika wa hapa FPCT Tegeta. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Binafsi nina furaha sana kwa tukio ambalo linaendelea mbele yetu. Lakini pia nina kila sababu ya kusema asante kwa Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo.
Wewe mwenyewe utatoa damu?
Yes, natoa damu.
Unafikiri itasaidia kiasi gani katika kutoa damu kwenu kwenda kusaidia wajawazito na hata wenye mahitaji maalum? Unafikiri itakuwa na mchango kiasi gani msaada wenu huu?
Mchango ambao ni wa moja kwa moja ni kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo watu ambao watapata shida maybe wakati wa operation mbalimbali, wakati wa kujifungua, lakini na wapo watu kama unavyojua Watanzania wengi ni maskini, hawana uwezo wa kulipia gharama za hospitali especially kwa damu. Kwa hiyo watu wataokoa maisha yao kupitia damu nitakayoitoa leo.
Tuzungumze na wewe, ni mwananchi wa kawaida. Tunaona taifa limempoteza kiongozi mahiri. Wewe utamkumbuka kwa yapi hasa? Sababu wengine wanaendeleza mazoezi nani ile area hapa kazi tu na sera nyingine. Wewe kama mwananchi wa kawaida utamkumbuka kwa yapi?
Mheshimiwa, kwanza nasikitika sana na natoa pole kwa Watanzania wote. Kuna mambo mengi ya kumkumbuka, ila binafsi ninatakalo mkumbuka na kumwenzi kwalo ni nidhamu katika ofisi mbalimbali zote za umma pamoja na za binafsi. Amina.
Naitwa Angasiege Ephraim Kafuko, ni mratibu wa shughuli za maabara Manispaa ya Kinondoni. Nasimamia pia huduma za uchangiaji damu kwa Manispaa ya Kinondoni. Kwa kifupi, kwa Manispaa ya Kinondoni uhitaji wa damu ni mkubwa sana. Tunahitaji uniti 896 kwa kila mwezi, na kwa sasa upatikanaji ni kama 75%. Lakini ninashukuru kwa wachangiaji wanaoendelea kujitolea kwenye uchangiaji wa damu kama hivi ambavyo FPC Tegeta wameweza kujitolea. Wahitaji wa damu ni wengi sana. Mama wazazi waliopoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, kuna ambao ni watoto wadogo wana matatizo ya upungufu wa damu, lakini pia damu inasaidia kwa wale ambao wanapata ajali. Tunategemea wachangiaji hawa wasiokuwa wa kurejesha damu waweze kuchangia kwa wingi ili tuweze kuwa na damu kwenye benki yetu.
Vigezo vya mtu mpaka kutoa damu ni vipi?
Mtu ambaye anaruhusiwa kuchangia damu ni mtu yoyote mwenye afya njema, mwenye umri usiozidi miaka 65 na usiopungua miaka 18.
Msongwa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yaani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho, lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, presha, pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutohangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram akaunti yetu inafahamika kwa jina la Nsongwa Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Nsongwa Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.